Kwa jina naitwa Robert Cosmas Kadege, ni meneja wa huduma kwa wateja wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii. Kwa hiyo unaona mfuko umejaribu kuangalia mazingira mengi, hasa ukizingatia kwamba duniani tumepata janga hili la Uviko 19 ambalo limeathiri sana hali ya biashara za watu. Na ndiyo maana mfuko kwa kufikiria hilo, kwa kushirikiana na jumuiya ya waajiri ATE na taasisi zingine, tukapokea hayo maoni na kuona kwamba kuna umuhimu sasa wa kuweza kutoa msamaha huo kwa malimbikizo ya michango yanayoishia tarehe 30 Juni 2021, kwa maana malimbikizo ya michango yanayoishia mwaka wa fedha uliopita. Sasa malimbikizo hayo yametolewa msamaha wa tozo kwa utaratibu ufuatao. Kwa wale waajiri ambao wataweza kulipa malimbikizo walionayo kwa kipindi cha kuanzia mwezi huu Oktoba mpaka Novemba, wao watapata msamaha wa tozo kwa 100%. Na kwa waajiri ambao watalipa malimbikizo yao katika kipindi cha mwezi Disemba 2021, wao watapata msamaha wa tozo kwa 75%. Na kwa waajiri ambao watalipa malimbikizo yao ya michango katika kipindi cha mwezi Januari 2022, wao watapata msamaha wa tozo kwa 50%.
Asante, naitwa Amina Chayoa, ni afisa mafao mkuu wa NSSF Morogoro. Wateja wetu wategemee huduma bora na mafao ambayo yameboreshwa. Kama tunavyojua kwenye sekta ya jamii, ya hifadhi ya jamii, kitu kikubwa tunachotoa ni mafao. Kwa hiyo wategemee kupata mafao yao kwa haraka na kwa wakati. Mifumo yetu ya kompyuta imeenda kurekebishwa kuhakikisha kwamba wateja wanapata huduma kule kule waliko pasipokuja kwenye ofisi zetu za NSSF. Kwa mifumo yetu iko kwenye marekebisho sasa hivi. Iko kwenye marekebisho, kwa hiyo wateja watapata kama ni taarifa zao za michango yao watazipata huko waliko. Waajiri wataweza kuandikisha wanachama wakiwa huko kwenye ofisi zao. Kwa hiyo hayo ni maboresho ambayo tumeyafanya ili kufikisha huduma karibu zaidi na wateja wetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.